Bwana Lenadi,
Ndio.
ligi leo, ratiba ya ligi imetoka.
Ndio.
Ambapo Simba atafungua dimba kwa kucheza tarehe 18.
Ndio.
Na atacheza nafikiri na Tabora, eh?
Ndio.
Na Yanga yeye atacheza tarehe 29 mwezi wa 8, atafungua na Kagera Sugar. Wewe msimu huu unauona wapi kulingana na kikosi cha Simba ulivyokiona mlivyocheza nacho?
Nashukuru kwa swali lako zuri. Swali hilo linalenga mimi na wewe na hao wote watazamaji watakaotazama hii clip yetu hii hapa. Yaani ni kwamba Simba walivyokuja kwa msimu huu wamekuja kivingine. Kwanza ni timu yenye pressure, inawapa watu yani sintofahamu, wengine wanasema mbovu, wengine wanasema nzuri kutokana na pressure ilionao. Mimi nimeona ni nzuri, ila muunganiko ndo bado. Vile vile kwenye ligi italeta upinzani mkubwa. Tunahitaji timu kama hizi hapa, hata zinawezekana ziwe zote 16 ziwe na pressure kama ilionao Simba. Nimeiona Azam juzi
Na ndio mnakutana fainali.
na juzi kati nimeiona jana. Umeelewa? Kabla ya Yanga kucheza jana yake wamecheza Azam. Nikaiona pia Zanzibar walivyokuwa wanacheza na Coastal Union. Na yenyewe ni timu nzuri na maingizo mengi mapya, na wale wa zamani wana muunganiko saizi ni mzuri. Wanacheza mpira wa pasi, wanafungua, wanapumzi. Wale hata dakika 300 wanacheza. Ila kwa Simba hii hapa na inakuja kutuongezea sisi ufanisi. Unajua ukiwa wewe ni bora, kikitokea kitu ambacho kina kidogo kina ubora, kinakupa na wewe ujuzi mara mbili yake. Umeona? Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo uliposema yule anakuja kutuongezea sisi ujuzi wa kwenda mbele zaidi.
Tarehe 19 mwezi wa 10 mnakutana kwenye dimba la Mkapa.
Ndio. Ndio.
Japokuwa kwenye ratiba inaonyesha mtakutana kwenye uwanja wa KMC Complex ambao uko huko Kinondoni huko.
Ndio.
Je, kwenye hiyo mechi unahisi mtawafunga tena kwa mara ya 4 mfululizo?
Yeah. Yaani wale jamaa tunawapiga kwa mara 4 mfululizo. Yaani wakitoka ni 5. Yaani wakae kwa mpira uliocheza huu jana, mimi nilivyouona mpira ule niliuona kwa nguvu, niliuona wanatumia nguvu nyingi bila maarifa. Unajua mpira wanacheza Simba wanacheza mpira wa nguvu, alafu maarifa kichwani hakuna. Umeona? Na hao huyu kocha nilipomuona haraka haraka anataka kuwahi kabla ya yule kocha aliondoka yule wa Simba yule.
Anataka kuwahi kufungashiwa vilago.
Nilivyomuona. Kwa sababu anataka kuwapeleka puta, yani ilivyo stahili. Kwanza nitakuwa muone mkubwa wanaomsema ndani ya nchi, bwana yule ni chifu, nitakuwa mkamuone chifu. Yanga anachezaje? Alafu nyinyi mtulize vichwa. Tunacheza hapa kwa kutuliza vichwa. Umeona? Wachezaji jamani, atempo iwe kati. Tukabe kwanza wachezaji. Angalau man to man tufikishe hata dakika 70 80. Wanakuja muda wote tu, wanakuja muda wote wameshajisahau. Ndio maana amepigwa goli zile mbili za tatu za haraka, lakini refa naye ni binadamu, tukamwachia mapungufu yake, tukachukua goli 1.3, basi tukawatoa, sisi tukaingia finali.
Unahisi refa aliwanyonga, japokuwa hata yeye refa aliwanyonga Simba dakika za lala salama, ambapo ilitakiwa iwe penalty ambalo Boka alimwangusha Kijili ndani ya box. Wewe unahisi ilikuwa penalty ile au kwa sababu alikuwa anasawazisha makosa ya nyuma?
Hapana, sisi tunaongelea mpira. Swala tunapoongelea mpira tunaongelea kitu ambacho kiko live au kitu kinachoonekana na watu walio wengi. Umeona, wapenzi wa mpira. Yaani pale tulipokuwa tuna ule mpira uliochezeshwa Yanga na Simba, pale ilipaswa Simba wapate goli, Yanga washinde. Kwa sababu kama ni ile penalty ilikuwa ni dhahiri penalty. Goli la alofunga Aziz Ki na yenyewe ilikuwa ni goli. Umeona, ilikuwa na shida. Ndio maana marefari sisi wa Tanzania hawafiki mbali. Na hiyo swala marefari kila kona anapiga kelele. Umeona kiongozi? Leo tuko hapa mkoani Sumbawanga tunaongelea mpira ambao uliopo nchi nzima, lakini sisi kwetu hapa hata daraja la pili la kwanza hatuna. Umeona? Na hii swala ndio litupelekea sisi tukose hata timu. Umeona? Kwa mfano kama refari wa jana yule, makosa mengi. Maamuzi ya mwisho hana kabisa. Ndio maana unajua kuna kitu wanasema kwenye sheria 17 za mpira, Kitu ukienda kwenye sheria 11 wanasema maamuzi ya mwisho ya refari, lakini sio kwa ule maamuzi aliyofanya refari yule wa jana. Yaani ile pale ibidi tena nani TFF wakae chini waangalie waamuzi wanaongezea vitu gani. Yaani maamuzi ya mwisho hawana kabisa. Ile penalty ya Simba ilikuwa ni kuweka kati, ndio maamuzi ya mwisho, kwa sababu tukio ameshaliona. Umeona, anashindwa kuchukua maamuzi. Ile ndio shida inayotusumbua sisi hususan Tanzania. Maana kwa wenzetu huko wameshaenda, ukiangalia marefali wa Zanzibar nani hapa Zambia hapa wameshaenda kucheza, wameenda kucheza na wamechezesha ligi ya Afrika, umeona, klabu bingwa Afrika, wameenda kuchezesha hadi mpaka wanafika hadi kwenye nani za watu huko. Lakini sisi marefali hawaendi kwa sababu hiyo hapo. Unakuta marefali watutoe sisi kwa sababu hiyo hapo. Umeona?
Na kwa saizi refa ambaye anatoka toka kidogo ni Mohamed Mkono ambaye ni refa wa pembeni kabisa, ambaye ni msaidizi namba 1 wa refari wakati. Lakini kutokana na mechi ya jana, je, refa achukuliwe nani maamuzi na kamati ya nidhamu ya TFF kwa sababu mpaka sasa hivi yuko kikangoni?
Yaani mimi nilikuwa najua mpaka sasa hizi ameshachukuliwa. Kama yuko kikangoni na maana ndio hizo sasa zinaendelea kwamba labda atakuwa ni mtoto wa mjomba aliyopo kule TFF na ndio maana hawajamchukulia. Sababu refa kama yule hafai. Bora kama vipi warudishe shuleni, imeshindikana shuleni huko darasani huko aende daraja la pili kule akapigwa mangumi kule. Baada daraja la kwanza na pili ni ngumi kule zinachezwa, sio mpira. Umeona?
Asante Mheshimiwa Kijana.
Asante.